Na kukaribisha katika ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na ukipata matokeo mabaya maana yake ni kwamba utakuwa mtu uliyejaa manunguniko na utakuwa ukimlalamikia Mungu. Lakini kama utafanya maamuzi ya kufikiri vizuri, ni dhahiri pia utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na hivyo maisha yako yatamletea Mungu utukufu. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya ambalo tutakwenda nalo kwa muda wa siku 7, na somo linaitwa Mkono wa Mungu katika Uchumi wa Mkristo. Mkono wa Mungu katika Uchumi wa Kristo. Kuna mambo mengi ya kuzungumza, na unasema kwa nini unataka kuzungumzia jambo hili? Ni kwa sababu kila mahali ninapozunguka na wapendwa wanapokuja ili nifanye maombi kwa ajili yao, na hata wale wasiokuwa wapendwa, kilio chao kikubwa ni uchumi, eneo la uchumi, eneo la fedha, eneo la uchumi. Ndio kilio kikubwa kilicho katika kanisa. Naweza nikasema tumefika mahali eneo la fedha na uchumi ni matatizo makubwa zaidi kuliko hata afya. Na kwa maana hiyo ni muhimu sisi kama wana wa Mungu kuwa na maarifa sahihi ya nini Mungu ametuandalia ili tuweze kutoka katika ukosefu na upungufu na umaskini tukaishi katika utele pamoja na utajiri ambao alitupatia kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Pia nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, ndio jina la channel. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na ukifika pale subscribe, na utakaposikiliza fundisho lolote usiache kushare na wengine. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nakupa hongera sana. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo tu. Kwanza nikukaribishe na nikupe hongera kwa kuweza kukutana na mafundisho ya Kristo, lakini pili nikupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Na kwa maana hiyo, kwa mara ya kwanza utakaposikiliza utaona kama yanapingana na kile ambacho unakifahamu na kile ambacho unakiamini. Na badala ya wewe kuzima redio yako ama kutoka katika grupu kwa hasira, naomba nipe siku 3 mfululizo za kunisikiliza, nikiamini kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushughulika na moyo wako na kukuletea ufunuo wa kile ambacho Kristo amekifanya, nawe uweze kushiriki na kufurahia maisha na utoke katika huo mzigo, hilo kongwa ambalo umelivaa, ambalo limekufanya uone Ukristo na kumwona Mungu ni mgumu. Kwa hiyo naamini utanipa hiyo nafasi. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Usiache kuomba, endelea kuomba. Kumbuka tu unapofanya maombi unasimamia Waefeso 1:17 hadi 23 na Wakolosai 1:9 hadi 11. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner mwaminifu wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba umehakikisha kwamba Injili, mafundisho ya Kristo yanawafikia wengi kwa njia ya redio, na kwamba kila mwezi umekuwa ukijitoa na kuhakikisha kwamba yes, watu wanafikiwa na Injili ya Kristo. Nakupa hongera sana. Unaweza usijue tu jinsi ambavyo unachokitoa kinavyoleta tofauti kubwa katika maisha ya watu. Unaweza usiwe mtu uliyefanikiwa sana hapa katika maisha ya damu na nyama, lakini nitakuhakikisha kitu kimoja, utakapoingia katika umilele utakuta kwamba wewe ni mtu uliyefanikiwa sana, kwa sababu utakuta nafsi nyingi zilibadilika, ziligeuka, ziliepuka jehanamu, zikaishi maisha ya uhuru hapa duniani kwa sababu ya upendo wako wewe kupitia matoleo yako. Kwa hiyo nakuhakikishia, nakupa moyo kabisa, endelea wala usiache. Na kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner na vipindi vya Neema na Kweli ili kuhakikisha kwamba injili inakwenda kwa njia ya redio, basi nakushauri uweze kufanya namna hiyo.
Basi baada ya kusema hayo, twende moja kwa moja katika somo letu. Kama nilivyosema hapo awali kwamba somo lina kichwa kinachosema mkono wa Mungu katika uchumi wa Mkristo. Mkono wa Mungu katika uchumi wa Mkristo. Kama utakumbuka, mwezi uliopita pia tuliangalia, tukawa tunajiuliza swali moja kwamba tatizo ni nini katika uchumi wangu, na tukaangalia habari ya uchumi na tukaona kwamba uchumi ni njia ama ni utaratibu ambao umewekwa wa uzalishaji mali pamoja na usambazaji mali pamoja na huduma. Na kwa maana hiyo nataka leo hii tuendelee kuangalia, na niseme kitu hichi. Nilikuwa Arusha na kimsingi karibu kila mtu aliyekuja kuniona kwa binafsi kwamba anahitaji maombi, kilio ni uchumi. Aidha watu wanadaiwa kodi za nyumba, aidha watu wanadaiwa ada za watoto, aidha watu wana madeni, ama watu wana mipango mizuri, wanataka kufanya shughuli fulani lakini hawana mtaji. Wengine wanatamani kujenga nyumba hawana hela, na wengine hata hela ya matumizi ya chakula cha kila siku ni ngumu, ni matatizo. Nakumbuka mama mmoja alikuja akaa namhudumia, anaeleza kitu cha kwanza mume wake amemkimbia na kwa maana amemwacha na watoto wawili, na ananiambia, mtumishi, nisipokwenda soko kuu kwenda kuuza nyanya pale, maisha sitapata chakula cha kulisha watoto. Yaani ikitokea hata siku moja tu nimelala ndani nikiwa mgonjwa, maana yake ni kwamba siku hiyo watoto wanalala njaa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba chochote anachokwenda kukiuza ama kufanya biashara ile, hela anayopata ni ya kutosha kukimu chakula kwa ajili ya siku hiyo. Haitoshi hata kuwa na ziada ya kuwa na mlo wa kesho yake. Hii ni hali ambayo, na huyu mama si Mkristo, lakini pia hali hii ndio walionayo Wakristo wengi. Kila mtu analalamika. Mwingine akaja akaniambia, yaani na changamoto na nimemwaminia Mungu lakini sioni Mungu akitokeza. Sasa shida iko wapi? Kwa ndo mambo ambayo nataka kuiangalia, na kabla ya hujakasirika na kutoka kwenye group ama kuzima redio kusema jamaa anazungumzia habari ya fedha na uchumi, ni kuchallenge kitu kimoja. Kama wewe unazo nyingi sana na unaona kwamba uhitaji kujifunza habari za kujua namna ya kuenenda katika fedha na uchumi katika ufalme wa Mungu, tafadhali tusaidie kitu kimoja. Piga simu, jitolee kulipia vipindi vya redio mwaka mzima. Kama hauwezi kulipia mwaka mzima, labda ni bora ungefunga mdomo, alafu ungekuwa na adabu ukawa mtii kwa Mungu, ukakaa chini ukajifunza. Kama unazo hela nyingi sana, tafadhali tafuta majirani zako kawalipia ada za shule. Tafuta watu kanisani kwenu ambao wanadaiwa kodi ya nyumba, nenda kawalipie. Otherwise unatuletea kiburi cha kijinga tu ambacho hakina akili wala hakina mantiki. Unabisha kitu ambacho wewe mwenyewe uko kwenye matatizo hayo hayo. Biblia inasema nini katika Hosea 4:6? Inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu, na watoto wako nimewakataa. Na katika eneo ambalo tuna shida ni hili hapa. Na ndio maana Wakristo wengi wanatafuta shortcut na wanakwenda wanaambiwa labda njoo ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya hivi utapata hivi. Njoo ufanye hichi, fanya hichi, chukua kitu hichi, beba hichi, kanywe hichi, kaogee hichi, kafanyie hichi, kafanyie hichi. Na yote ni kwa sababu wamekataa maarifa, na kwa maana wanatafuta shortcut. Na niseme kitu kingine kimoja. Changamoto tunayopata katika Ukristo haswa Afrika, na nizungumzie katika nchi yetu ya Tanzania. Asilimia kubwa ya watu waliokoka na kuja kanisani ni watu ambao mazingira yao, background yao ni mazingira ya kishirikina, mazingira ya ushirikina. Na kwa maana hiyo wanapokuja kanisani ama wanapokuja kutafuta msaada kwa Mungu, wakikutana na mafundisho wanapata shida kidogo. Wanachotaka, wanataka vitu ambavyo vinafanania kule kule walipokuwa kwenye ushirikina. Ndio maana ukitangaza ukasema kwamba njooni tutakuja kukomboa nyayo, watakuja mamia na maelfu ya watu. Ukiwaambia watu njooni kwamba nyota zenu zimeibiwa, njoo turudishe nyota, ama njooni tusafishe nyota, watakuja maelfu ya watu. Kwa sababu gani? Ni lugha ambayo inafanania ushirikina kule ambako walikuwa. Na kwa bahati mbaya wamekuja ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya kanisa, hawajakubali kubadilisha kufikiri kwao. Na mbaya zaidi, kuna watumishi ambao nao wanafundisha na kuwahudumia watu pasipo kufanywa upya katika kufikiri kwao. Kwa hiyo wanachofanya, wanachukua staili za kishirikina, wanazileta kanisani, wanachanganya na jina la Yesu, alafu wanasema wanatoa huduma kwa ajili ya Yesu. Na ndio maana unaona watu wana mahangaiko kila siku, watu wanakula hasara kila siku, na maisha yao hayabadiliki. Sasa kwa nini? Bwana Yesu alifungua watu, aliponya watu. Kama unataka kuona, nenda ingia kwenye, tunarusha clips kila siku za kwenye WhatsApp na kwenye Telegram na kwenye YouTube.
Tunafanya nini? Tunahudumia watu. Njoo uone udhihirisho wa nguvu za Mungu, njoo uone watu wakipona wakifunguliwa. Lakini tunafahamu kama ilivyokuwa kwa Bwana Yesu kwamba cha muhimu sana ni kufundisha watu. Ningeweza nikazunguka nikaanza kudhihirisha nguvu za Mungu na nitawapata wengi tu, nikaja na staili chungu mzima. Nikaanza kusema njoo chukua mafuta ya 250,000 utapata ya mafuta atakubadilisha. Njoo chukua chumvi ukilipa shilingi 500,000 atabadilisha maisha yako. Na nikwambie kitu, itafanya kazi lakini kwa muda. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya Mungu itakapoisha, nguvu yake itakapochuja, kwa sababu nimetokea kwenye ufahamu wa Agano la Kale, anasema utukufu wa Agano la Kale unaenda ukififia na utukufu wa Agano Jipya unaenda ukiongezeka. Kwa hiyo ikishafifia unarudi kwenye matatizo pale pale. Lakini Bwana Yesu sio tu kwamba alifungua watu, aliponya watu, lakini pia alikuwa akifundisha watu. Ndio maana akasisitiza akasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sasa nitakwambia kitu hichi kinachokusumbua rafiki, kama unapata changamoto katika fedha na uchumi, manake moja, hujazijua njia za Mungu. Musa, ukisoma kwenye Zaburi ya 103, Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu alimjulisha Musa njia yake ama njia zake, na wana wa Israeli matendo yake. Tuko sawa sawa? Sasa sijui uko kambi ipi. Je, wewe ni kambi ya wale ambao wanataka kujua njia ya Mungu ilivyo katika eneo la fedha na uchumi, ama ni kati ya wale watu ambao wanataka kuona matendo ya Mungu? Sasa mimi nataka nikufundishe vyote viwili. Nataka nikufundishe uweze kuijua njia ya Mungu katika eneo la fedha na uchumi, lakini wakati huo huo pia uweze kuyaona matendo, uweze kuona mkono wa Mungu katika fedha na uchumi wako. Na mimi unanipata vizuri. Kwa hiyo kwa kuanza na somo letu leo hii, baada ya utangulizi huo, najua umekuwa mrefu sana lakini tabasamu, tunaongea tu. Twende kwenye Ezra, kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 21, tutasoma mpaka mstari wa 23. Ezra mlango wa 8 mstari wa 21 hadi wa 23. Kuna mambo kadha wa kadha tutayanyofoa pale, tutajifunza na kuhakikishia yatabadilisha maisha yako kama utasikiliza kwa lengo la kutaka kuelewa, lakini pia na utayari wa kufanyia kazi hicho ambacho Mungu anasema. Anasema hivi, ndipo huyu ni Ezra anazungumza. Sasa nikupe background kidogo. Ezra alikuwa ni mwalimu, ni mfundishaji wa sheria ya Mungu ama torati ya Mungu. Wakati Israeli wamekwenda utumwani, walichukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli ama Babiloni, na wakati huo sasa Mungu anaanza harakati za kuwarudisha Israeli kwenye Yerusalemu, Israeli katika nchi yao wenyewe. Unafahamu Nehemia aliambiwa akajenge ukuta wa Yerusalemu, alafu tunafahamu mtu kama wakina Hagai hapo na wakina Zerubabeli waliambiwa wajenge hekalu, alafu tunajua Ezra aliambiwa aanze kufundisha watu sheria ya Mungu, kwa sababu watu walivyokuwa utumwani walimsahau Mungu, na kwa maana hiyo wakaanza kujichanganya na kujifunza na kujichafua na mambo mengine. Na kwa maana hiyo wakati anaambiwa afanye hiyo, Ezra akaenda kwa mfalme na mfalme akampa kila kitu ambacho alikuwa anahitaji Ezra, kama ambavyo tutaona hapo mbele, ili kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa wakati amepewa fedha, dhahabu na mali nyingine kwa ajili ya kupeleka Yerusalemu, akawa ana changamoto kwamba tunapitaje katika hiyo njia tukiwa na vitu vya thamani namna hii na wakati kuna wanyang'anyi. Kwa hiyo sasa naanzia mstari wa 21, sikia anavyosema. Anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili ya sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Kwa hiyo maombi yake anayofanya ni kwa ajili ya kwao wenyewe, kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya mali zao. Na nitakuhakikishia kitu kimoja, nitarudi hapo, lakini nikuhakikishie mimi na wewe kama Wakristo, kwenye maombi yako na kumtafuta Bwana siku zote, haya ndio mambo matatu ambayo yanatukamata, kwamba maisha yetu wenyewe, maisha ya watoto wetu na kuhusu uchumi wetu. Mali maana yake ni uchumi wetu. Sasa anasema hivi, anasema maana naliona haya ama aibu kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kitusaidie juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Sasa kuna vitu vingi kabisa hapa vya kuzungumza na tutavizungumza, na nitataka tu unisikilize kwa makini tu, alafu vitakusaidia. Kitu cha kwanza, huyu Ezra anasema Niliona aibu kwenda kwa mfalme tena. Mfalme ameshanipa fedha, ameshanipa dhahabu, ameshanipa vitu vya kwenda kutoa kule Yerusalemu kwa Mungu wetu. Alafu nilikuwa nimeshajisifia ukuu na uwezo wa Mungu wetu. Alafu nikaona aibu kurudi kwake tena kumwambia kwamba unajua nini, naomba nipe askari. Kwa hiyo anasema tukaamua nini? Anasema tukaamua kufunga na kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka. Alafu anasema kwa ajili ya sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu. Niondoe neno mali niweke na kwa ajili ya uchumi wetu. Sasa nikuulize kitu hichi. Katika maisha yako ya kila siku, katika maisha yako na uchumi wako, Mungu ana nafasi kiasi gani? Mungu ana sauti kiasi gani katika maamuzi yako ya kila siku yanayohusiana na maisha yako wewe mwenyewe, yanayohusiana na watoto wako na yanayohusiana na uchumi wako? Sasa hivi unachokifanya, jinsi ambavyo wewe unaenenda sasa hivi, na jinsi ambavyo watoto wako unawalelea, na jinsi ambavyo uchumi wako unauendesha, je, ni sawasawa na maelekezo ya Mungu? Ni sawasawa na njia ya Mungu? Ama umefanya tu kile ambacho umeona ni sahihi katika akili yako? Hebu nikuulize, kazi ulionayo sasa hivi, ajira ulionayo sasa hivi, je, uliipata kwa sababu ulikwenda ukamuuliza Mungu na Mungu akakuelekeza kwenye hiyo ajira? Unasema nilienda nikaombewa kanisani. Kwenda ukaombewa kanisani ukapata kazi ni jambo moja. Kwenda wewe mwenyewe mbele za Mungu ukazungumza na Mungu, ukasema Mungu, nimemaliza chuo kikuu sasa hivi, ninakuja mbele zako kuuliza ni njia gani sahihi ambayo unataka mimi nifuate. Je, unataka mimi nikaajiriwe? Je, unataka mimi nifungue biashara yangu mwenyewe, ama unataka nikutumikie kwa maana ya kwenda kuwa mtumishi wa madhabahuni? Alafu Mungu akujibu. Na kuhakikishia inawezekana unanisikiliza ukuwahi kufanya namna hiyo. Ulipomaliza chuo kikuu ama ulipomaliza shule ukaenda na 50 zako. Na wengine mmefungua biashara. Ulivyoenda kufungua biashara labda kwa sababu hauna elimu ama una elimu lakini ukaamua kufungua biashara. Okay, je, ulikwenda mbele za Mungu ukamuuliza kwamba Mungu, nasikia msukumo wa kufanya biashara ndani mwangu, nina maswali mawili, natafuta msaada, maelekezo kutoka kwako. Swali langu la kwanza ni hili: je, ni mapenzi yako mimi kufanya biashara wakati huu? Na mbili, kama ni mapenzi yako mimi kufanya biashara, biashara gani ambayo ungependa mimi niifanye? Biashara gani ambayo umeniandalia mimi kuifanya? Okay. Watu wanaanza kupata kigugumizi. Ngoja ni pause hapa, alafu tuende mahali nikakuonyeshe. Alafu tutarudi hapa kwenye Ezra. Twende kwenye Waefeso mlango wa pili. Ninaamini kabisa hili somo litafungua watu wengi sana na litasaidia watu wengi sana. Ndio maana ninakusihi rafiki, wewe unayesikiliza, usiache kumshirikisha rafiki yako, usiache kumpelekea somo hili naye aweze kusikiliza. Okay. Nataka tusome kitu kwa sababu ya nianze ukisoma Waefeso mlango wa pili ukaanza mstari wa kwanza, anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mstari wa 4 anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. 8 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo anasema wokovu wetu ni matokeo ya mchanganyiko wa neema na imani, ni zawadi kutoka kwa Mungu, hakuna lolote lilolifanya zaidi ya kupokea. Sasa angalia mstari ule wa 10, anasema maana ama kwa sababu tu kazi yake, kazi ya nani? Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Sasa huu mstari wa 10 ni ufafanue kidogo kwa sababu kwenye Kiswahili cha kawaida umetafsiriwa kigumu. Hebu tuangalie tukaangalie kwenye bado naona wote wanazungumzia matendo. Kwa Kiingereza anasema, ngoja nisome mstari wa 10 kwa Kiingereza afu tutarudi kwenye Kiswahili ya New King James Version. Anasema hivi, for we are his workmanship, kwamba sisi ni kazi ya mikono yake, created in Christ Jesus for good works. Tumeumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya Kazi njema, good works, kazi njema, sio matendo mema, kazi njema. Tuko sawa sawa, ambayo Mungu alitangulia kuiandaa awali kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tafsiri ya neno tungesoma hivi, nitoe matendo mema afu niingize kazi njema. Anasema hivi: kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda kazi njema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa, kazi njema ambazo Mungu alitangulia kuziandaa ili tupate kuishi katika hizo. Kwa hiyo sio tu kwamba wewe rafiki ni kazi ya mikono ya Mungu, kuokoka kwako na kuzaliwa kwako mara ya pili ni kazi ya mikono ya Mungu, lakini pia anasema Mungu alipokuokoa, alipokuumba katika Kristo, katika kuungana na Kristo. Ngoja nikusomee Biblia habari njema anavyosema. Anasema hivi: sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo Yesu alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema aliyotutayarishia tuyatende. Aliyotutayarishia tuyatende. Kwa hiyo ziko kazi njema, yako mambo mazuri, yako matendo mema ambayo Mungu alitutayarishia ili tuweze kuyatenda. Sikia Biblia ya tafsiri ya kusema kwa urahisi TKU inavyosema. Inasema Mungu ndiye aliyetufanya hivi tulivyo. Ametuumba wapya katika Kristo Yesu ili tutende mambo mema katika maisha yetu. Mambo aliyokwisha kutupangia, mambo aliyokwisha kutupangia, mambo aliyokwisha kututayarishia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wewe ulivyookolewa, wewe ulivyozaliwa mara ya pili, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Uliumbwa kwa kuunganishwa na Kristo, na Mungu amekuandalia kazi njema za kufanya, amekuandalia mambo mema ya kufanya, amekuandalia mambo mazuri ya kutenda. Sasa swali linakuja, hayo mambo aliyokutayarishia, je, umeshawahi kuthubutu kwenda mbele zake na kumuuliza na kusema kwamba Mungu, mimi ni kazi ya mikono yako, uliniumba katika kuungana na Kristo ili niweze kutenda kazi njema. Leo hii nakuja mbele zako nikijua kwamba umekwisha kuniandalia kazi njema ambazo natakiwa kuzifanya. Kwa hiyo leo hii nimekuja kusikia mwongozo wako, nimekuja kupokea maelekezo kutoka kwako. Naona jinsi unavyopaniki. Nafikiri wanasema du, sasa hivi na miaka 60 nimeshastaafu, alafu hey, mbona sikujua? Hujachelewa ndugu, nina habari njema kwako. Abrahamu aliitwa akiwa na miaka 75 akaanza utumishi. Musa aliitwa akiwa na miaka 80. Kwa hiyo bado hujachelewa. Kwa hiyo wewe bado uko fit kabisa yani. Kwa hiyo una uwezo wa kurekebisha. Una uwezo wa kurekebisha. Na wengine wanauliza sema, sasa mwalimu inakuwaje? Mimi tayari nilishaenda kwenye kazi ambayo kweli sikumuuliza Mungu, niko ndani ya hiyo kazi. Mimi tayari nafanya biashara, kweli sikumuuliza Mungu, niko ndani ya hiyo kazi, nafanyaje? Usipaniki, usikonde, tutairekebisha. Tutairekebisha. Kwa kama tayari uko kwenye kazi umeajiriwa, na kama tayari uko kwenye biashara ambayo unaifanya, pamoja na kwamba haukumuuliza Mungu, jifariji na kitu hichi kwamba una uwezo wa kwenda mbele zake na kumwambia, Baba, natambua kwamba wewe uliniumba mimi ndani ya Kristo Yesu. Uliniumba katika kuungana na Kristo, mimi ni kazi ya mikono yako, na ukanipangia matendo mema, kazi njema za kufanya katika maisha yangu ya hapa duniani. Ninayo hii kazi ambayo ninaifanya sasa hivi, ninayo hii biashara ambayo naifanya sasa hivi. Baba, nakuja mbele zako, natiisha kazi yangu, natiisha biashara yangu mbele zako. Kuanzia leo hii nataka nienende katika kazi hii, nienende katika biashara hii sawasawa na matendo mema, sawasawa na kazi njema ambazo umekwisha kuniandalia nitembee katika hizo. Kwa hiyo naomba unionyeshe, naomba Roho wako aongoze hatua zangu ili niweze kuenenda sawasawa na makusudi yako, sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu mimi sijajiumba mwenyewe, mimi ni kazi ya mikono yako Mungu. Kwa hiyo leo hii najitiisha mimi pamoja na kazi yangu, najitiisha mimi pamoja na biashara yangu. Kwa hiyo anza kuniongoza leo hii, kwa sababu najua kupitia mimi, kupitia wewe, mwongozo wako na uongozi wa Roho Mtakatifu, nitakuwa na ufanisi zaidi katika hii kazi, nitakuwa na tija zaidi katika hii kazi, nitakuwa na tija zaidi katika hii biashara, nitakuwa na ufanisi zaidi katika hii biashara, na kwa maneno nitazidi sana katika kila kazi njema. Sasa ukifanya hivyo, Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kunini? Kuwajaza neema za kila namna, ili wakati wote muwe na riziki za kila namna na mzidi sana katika kila kazi njema. Hivyo ndivyo ambao tunaifikia neema ya Mungu ambayo imetuokoa. Sasa unajua kitu rafiki, muda umeisha. Na kama haujazaliwa mara ya pili unanisikiliza unasema, du, mimi niko nje kabisa ya Mungu. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, alafu ataanza kuongoza. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kwa hayo maombi mafupi kabisa. Leo hii umeingia na kujiunga na familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka, Yesu ni Kristo na Bwana.